Kipindi ni Iftar Special na leo upo na Chef Mussa, chef wa kimataifa. Leo nimekuletea dish la kimataifa kwenye Iftar Special. Nimekuandalia vegetable pasta, nimekuandalia stir fry liver na nimekuandalia vanilla cake na mango mojito. Lakini kwenye maini yetu ingredients zetu tunazotaka ni hizi hapa. Maini hayataingia spice nyingi kwa sababu ni stir fry. Stir fry hatutaki spice nyingi sana. Kwa hiyo tutahitaji maini, tutahitaji vitunguu kidogo, tutahitaji garlic, ginger, black pepper na salt. Na hapa mbele kuna mama sita na soya sauce. Hivyo ndio vitu ambavyo tutavihitaji kwenye maini. Lakini pia tuna pasta vegetable. Hizi mboga mboga zetu tutazitia kwenye hizi pasta. Zote tumejaribu kuchagua ni ziko na hard kidogo, lakini lazima tuzibranch. Kwa hiyo utahitaji carrot, zucchini na pasta. Mimi leo nimetumia pene, lakini unaweza kutumia pasta aina yoyote, fusiri, yoyote unayohitaji. Lakini pia kwenye vanilla cake tuna ingredients zetu hizi hapa. Tuna mayai, tuna butter na tuna sukari na tuna unga. Kama unavyojua kwamba keki ingredients zake kuu ni nne. So na pia tuna viungo vyetu vanilla. Pia tutamaliza na mango mojito na tuna ingredients zetu hizi hapa. So chukua daftari lako, andika kila kitu ambacho na kuelekeza au ninachokiadd hapa kwenye hizi dishi zetu, kwa sababu ni dishi ambazo unaweza kumtengenezea mtu yoyote na akafurahi, au unaweza pia ukauza.
Iftar Special.
Sasa hivi tunaendelea kuanza kutengeneza dishi zetu. Tutaanza na keki. Wakati keki tunaibake pale kwenye oven, huku tunaendelea kutengeneza dishi zetu nyingine. Kama nilivyokuambia kwamba hatutachukua muda mrefu sana. Dishi zetu ni simple, fun na delicious. Kwa hiyo kaa tayari kuangalia. Cha kwanza nitaanza na keki. Nitaweka mixer hapa. Nitaweka mixer yangu hapa ya kuchanganya keki. Before kuchanganya keki lazima ufanye preheat la oven, kwa sababu oven ukifanyia preheat baadaye ukiweka keki yako haitachukua muda mrefu. Dakika 25 mpaka 30 itakuwa tayari ishaiva. Wewe unawasha oven. So sasa hivi tunaenda kuandaa keki yetu. Kama unavyoona mixer ambayo tayari nishaifunga hapa vizuri mixer yangu. Kwa sasa hivi naenda kutengeneza keki. So kitu cha kwanza kabisa kwenye keki tutaanza kutia butter. So tutaweka butter yetu. Keki, kitu kizuri kwenye keki ni kujua vipimo, lakini kama huna vipimo unaweza kutumia kikombe. Unaweza kutumia kikombe kimoja. Kwa mfano kama hii, unaweza kutumia kikombe kimoja. Kwa kila mayai, bata na unga viwe sawa. Sukari unaweza kupunguza kidogo kama hupendi sukari nyingi. Lakini kitu kikubwa kabisa ni kipimo. So nitaanza kutia bata yangu hapa ndani. Kwenye hii keki nitatia bata kwenye mix hapa. Nitaweka bata kikombe kimoja. Baada ya kutia bata nitatia sukari kikombe kimoja nacho. Nitatia sukari. Sukari unaweza ukatia, sio lazima utie kikombe kimoja, unaweza ukatia nusu kwa sababu sukari wengine hawapendi sukari nyingi. Kwa hiyo sukari unaweza kuweka kidogo sana, sio lazima uweke sukari nyingi. Mimi nitaweka na pinch of salt. Pinch of salt kidogo. Yeah, ta mix kwanza hii. Nitaacha changanyike kwanza bata na sukari. Ikishachanganyika, kama utakuwa na mashine unaweza kufanya hivi. Kama utakuwa unapiga na mkono, ukiwa unapiga unapiga sukari yako inachelewa kuyayuka, unaweza ukaadi yai kidogo kidogo ili upate sukari kuyayuka. So wakati bata na sukari inachanganyika, huku nawasha moto kwa ajili ya kuchemsha pasta na vegetable. So hapa nitachemsha maji yangu kwa ajili ya kuchemsha pasta na vegetable zangu, lakini ndani ya haya maji nitaweka chumvi. Nitaweka chumvi kidogo. Hapa bata na sukari inachanganyika. So wakati bata na sukari inachanganyika, unaweza ukaadi yai moja moja. Mayai manne kwenye kikombe kimoja inaingia mayai manne. So inategemea wewe mwenyewe utatengeneza keki ya kiasi gani. So hapa wakati maji yanachemka, hapa nitachemsha maziwa kwa ajili ya kutengeneza white sauce. White sauce inaingia vitu viwili, tunaingia roux na maziwa. Lakini sasa hapa nitaanza kuchemsha maziwa. White sauce unaweza ukaitengeneza kwa maziwa baridi, lakini ili itoke vizuri ni bora kuchemsha maziwa. So hapa nitachemsha maziwa kidogo. Chemsha maziwa hapa.
Baada ya maziwa kuchemka, tutatengeneza roux kwa ajili ya kutengeneza white sauce. White sauce inaingia maziwa na hiyo roux. Lakini kama huna maziwa mengi unaweza kuchukua maziwa na maji. Lakini hapa leo sitatengenezea na maziwa kwa sababu ndio original yake ni Ufaransa. Hii sauce ya Ufaransa ni mother sauce. Kwenye white sauce unaweza kutoa sauce hata 100, wewe utaamua utoe sauce gani ngapi unazotaka. So tutatengeneza sauce yetu mother sauce ya white sauce ambayo original yake ni Ufaransa, na pasta zetu hizi hapa na maini na hii keki yetu ya vanilla. So hapa inachanganyika vizuri. Tutaongeza mayai kidogo. Endelea kujichanganya. Maji yetu yashaanza kuchemka. Tutaanza kuchemsha veggie kwanza. Tutaanza na karoti hizi. Tumeanza na karoti kwa sababu karoti ni ngumu. Kwa hiyo tumeanza na karoti zetu hizi hapa. Karoti ni ngumu. Kwa hiyo karoti zishikaribia kuiva, zisiive sana, zisiwe mash. Ziive tu at least upate kidogo ule ulaini laini. Baada ya karoti tutatoa maji haya, tutatoa karoti, tutaingiza zetu zucchini, baadaye tutamaliza pasta. Sijaanza na pasta kwa sababu pasta ukizichemsha zinatoa, kuna maji fulani mazito ya pasta yanatoka. Kwa hiyo sitaka ingie kwenye vegetable. So pasta nitaziweka mwisho kabisa. So karoti zangu zinachemka hapa fresh vizuri. Nitazitoa. Nitatia na hii zucchini kabisa. Ili nikizitoa nazitoa kabisa kwa zote. Zucchini ni nyepesi na ndio maana nimeweka mwisho. Sio ziweka sana humu, sababu zucchini zinawahi kuiva haraka sana. So hapa kwenye keki tutaendelea kuweka na unga. Vegetables zetu tayari tutazitoa. Tutazitoa veggie zetu. Tayari tutazitoa hapa, tutaziweka hapa. Hazitakiwi ziive sana kwa sababu pia zikiiva sana kuna baadhi ya nutrition utazikosa kwa sababu zote zitaingia kwenye maji. Alafu haya maji tutatumia tena. Baada ya maziwa yetu kuchemka, ishakuwa ya moto, tunaazimia moto kwa ajili ya kutengeneza white sauce. Na hapa kama nilivyokuambia kwamba kwenye maji ya moto tunaendelea kuchemsha pasta. So hapa tutaweka pasta zetu. Vegetables zetu tayari hizo hapo kama unavyoziona, haziko overcooked. Hazitakiwi ziive sana sababu zikiiva sana kuna virutubisho ambavyo utavikosa sababu vitatoka vitaingia kwenye maji na maji baadaye hatuyatumii tena. Kwa hiyo tutachemsha pasta tena kidogo nazo. Nazo pasta tuhitaji ziive sana sababu zikiiva sana pia zitaregea kwa sababu maziwa yatakuwa ya moto, tutatengenezea sauce. Na huku keki yetu mchanganyiko wake unaendelea vizuri, tutatoa tutautia kwenye tin kwa ajili ya kubeki. Lakini una make sure kwamba oven lazima uliwashe kwa ajili ya kutengeneza joto mapema. So tutaliwasha oven letu. Tutali preheat. Tutaangalia mchanganyiko wetu wa keki unaendeleaje. Kuchanganya huku kunakuwa kuna nyingine haichanganyiki vizuri kwa sababu inakuwa imepanda juu. Kwa hiyo na make sure kwamba unairudisha ndani ili ipate kuchanganyika kwa yote. Hapo tutaipiga kwa dakika 5 tu kwa ajili ichanganyike hiyo nyingine iliyobakia. Alafu tutaadi vanilla. Tutatia vanilla kidogo. Wengine wanatia lemon. Unaweza kutia lemon, ni wewe tu mwenyewe. Mimi add vanilla kidogo hapo ina mix. Tutatumia tini yetu hapa. Hii tini unaweza ukaweka baking paper. Kuna sheet zile za kubekia. Lakini kama huna unaweza ukapaka butter tu kidogo, ukapaka butter. Kama nilivyokuambia kwamba pasta tuhitaji zichemke sana. Kidogo tu, kama maji yatakuwa ya moto sana ni dakika 5 tu unazitoa. Kwa umeona kwamba hii haijaiva sana. Hata ukigusa hivi unahisi katikati kuna ukitafuna ina data ile. Ta! Sababu katikati haitaki kuiva sana, itakuja kuiva kwenye sauce baadaye. So keki yetu hapa iko vizuri, mchanganyiko wetu wa keki uko vizuri. Ninachokifanya hapa ni kutoa na kutia kwenye tin. Lakini pia unaweza uka-add cocoa. Kwa mfano una cocoa powder ile, unaweza ukai-add cocoa powder pembeni.
So mchanganyiko wetu wa keki hapa uko vizuri. So ukitaka kujua kwamba mchanganyiko wako wa keki uko vizuri au umeukosea, utaangalia the way unavyoshuka. Umeona huu wangu unavyoshuka? Umeona unavyoshuka huo? Unatakiwa ushuke hivi, yaani unashuka unatiririka hivi. So hapa utaweka kama nilivyokuambia, unaweza ukaadi kokoa. So hapa hii ya chini tutaiweka hivi ilivyo, alafu ya juu tutaadi kokoa. Kwa kidogo teka mchanganyiko wako wa keki vizuri, ili baadaye upate shape iliyokuwa nzuri. Kwa mchanganyiko hapo umekaa vizuri kabisa. Huku pasta zetu zinaendelea kuiva, tuhitaji ziive sana. Pasta tayari tutazitoa, tutoe pasta kwanza, zisije zikawa mash. Kama nilivyokuambia, haya maji ya pasta tena hayana kazi. Mara nyingi jikoni hatutupagi vitu chochote, lakini hii haya maji ya pasta tunakuwa tunaachana nayo. Labda kama unataka kuchemsha pasta nyingine. So wakati pasta zinapoa, naona pasta hazijaiva sana. Kwa hata ukizikata katikati kuna rangi nyeupe kabisa ya ubichi. Ndio takiwa iwe hivyo pasta. So hapa tunaendelea ku mix cocoa kwa hiyo tunataka tupate keki yetu na rangi mbili. Tutadi cocoa kidogo, tuta mix vizuri. Unaweza ukatumia wire whisk vizuri. Koka langu hapa. Wewe mwenyewe utaamua uchanganye vipi. Unaweza ukaweka juu, unaweza ukachanganya changanya kimistari, unaweza ukaweka hivi wewe tu mwenyewe unavyotaka, sawa. So mimi nimechanganya kama hivyo. So hapa tunaenda kubake keki yetu. Jiko letu tayari tumelipreheat, liko moto. Kwa tutafungua tutabake keki yetu. Hii keki tutabake kwa dakika 30. Kwa leo sasa hivi tunaendelea na pasta. Kama nilivyokuambia pasta zangu zitaendelea kuiva hapa hapa zilipo. Na kweli umeona zaidi zinavyolainika zaidi. Lakini ningezifanya mash ningezipoza, sikuzipoza. Kwa tutaendelea kutengeneza white sauce. Tutachukua bata. Roux haina vipimo kamili. Yaani kusema kwamba bata kiasi gani au kiasi gani, no. Wewe unaangalia wewe mwenyewe. Kwa mfano mimi hapa nitatia vijiko viwili vya bata na vijiko vitatu vya unga. Roux utakapozidi kuifanya kuwa nzito, kuwa nyingi, na sosi yako itazidi kuwa nzito. Kwa hiyo hatuhitaji sosi kuwa nzito sana. Kwa hiyo itabidi wakati una mix roux yako na maziwa, roux weka pembeni. Au unaweza ukaweka roux size na maziwa mengi, unakuwa una mix, unaangalia uzito unaotaka. Sufuria yetu ishakauka maji yake, nitatia kijiko cha chai, kijiko kimoja cha bata na chingine cha pili. Sitaki kutengeneza roux nyingi kwa sababu pia pasta zangu sio nyingi sana. Utahakikisha kwamba bata yako imefanyaje, imemelt yote kabisa. Bata ikimelt vizuri, unachukua unga ngano. Tia unga ngano kidogo kidogo, alafu una mix. Unga ngano kidogo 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 kidogo, una mix. Hii roux wewe unavyoendelea kuipika inabadilika rangi. Kuna roux aina tatu. Kuna white roux, blonde na brown. So hapa mimi nikiendelea kuipika zaidi inabadilika rangi kutoka kwenye weupe na kuja kwenye blonde. Blonde ni kama rangi ya kahawia. So mimi sihitaji nipike sana, kwa nitaipika ndani ya dakika 5 mpaka 3 tu. Nitatia maziwa yangu humo. Kwa kama unavyoona hii roux, tengeneza roux yako vizuri. Ukiendelea kuipika sana inazidi kuchange color. Hatuhitaji iwe brown kwa sababu tunatengeneza white sauce. White sauce ni mother sauce. Ni mother sauce ambayo inaweza kutoa sosi nyingi kabisa. Duniani sasa hivi watu wanatumia sauce sasa hivi, toka zamani watu wanatumia white sauce. Especially wenyewe wa Faransa ndio wanatumia sana hii white sauce. Wanaita bechamel. Okay, roux yetu kama unavyoiona, kama nilivyokuambia roux iko aina tatu. Kwa mfano nataka kutengeneza sauce ya brown. Kwa Unaweza kutengeneza roux kama hivi nilivyotengeneza mimi. Bata na unga, utii chumvi wala sukari. Una mix kama unataka kutengeneza sauce ya brown. Kwa sasa hivi roux yetu kabla haijawa ya brown, tunafanyaje? Tunaadd maziwa yetu kidogo kidogo kidogo, maziwa unaadd kidogo kidogo. Ya, alafu na mix. Una mix. Hii kwa mfano sasa umetengeneza roux imeisha. Unachukua bata, unachukua na unga ngano, una mix pembeni. Alafu na tena una add humu. Hizo ni njia za Wafaransa wenyewe wanazitumia hizo. Sasa hapa white sauce ikishakamilika, ukitia chochote inaweza kubadilika jina. Kwa mfano ushatengeneza white sauce hapa, baadaye ukaweka labda pepper, inakuwa ni pepper sauce. Au unaweza ukaweka mushroom, inakuwa ni mushroom sauce. Au unaweza ukaweka dagaa au ndani, inaweza inabadilika jina, inakuwa anchovy sauce ya dagaa. Kwa hiyo chochote utachokitia kitabadilisha jina. Lakini hapa ndo mother sauce, ni white sauce. Lakini hapa unaweza ukaadd cheese, cheese unaoipenda yoyote unaweza ukaadd cheese yake. Yoyote cheese unaweza ukaiadd huko ndani. Kwa hiyo white sauce yetu ya hapa inaanza kuchemka vizuri, tutaiacha ichemke. Tutaiacha ichemke. Kama itakuwa nzito sana tutaadd na maziwa. Kama itakuwa ni bado nyepesi na rusha maliza, njia nyingine unachokufanya unachukua ngano na bata basi una mix. Kwa hiyo white sauce hapa inaendelea kuchemka vizuri. Wakati white sauce inaendelea kuchemka vizuri, tunaenda kutengeneza stir fry maini. Tengeneza maini ya stir fry. Tutachukua pani yetu. Mimi napenda kutumia frying pan kama hizi. Napenda kutumia frying pan kwa sababu frying pan unaweza ukarusha. Mara nyingi inakuwa mashefu tunapenda kutumia mikono sana sana. Kwa hiyo hapa unaona white sauce yangu ilivyo. Jimix vizuri white sauce yangu.
Iftar Special.
Tutatia mafuta kidogo kwenye frying pan. Mafuta kidogo sana kwenye frying pan. Sasa frying pan yetu ipate moto, tengeneze maini sasa ya stir fry. Huku white sauce yetu inachemka na keki yetu inaiva vizuri pale. Na mix, sababu usipo mix inaweza ikaungua chini moto ukiwa mwingi. Kwa lazima uwe na wire whisk kwa ajili ya kumix vizuri. Kama nilivyokuambia, hii ni mother sauce. Hii white sauce ni mother sauce. Unaweza kutengeneza chakula chochote ukatia hiyo. Kuku unaweza uka fry ukaweka humo. Maini unapika unaweka humo. Chochote unaweza ukaweka. Hiyo ni mother sauce. Moja kati ya mother sauce maarufu sana. Hoteli yoyote unatumia white sauce. Sababu utatia kitunguu swaumu na tangawizi kwa ajili ya kuzifry. Tia kitunguu swaumu na tangawizi. Tia kitunguu swaumu na tangawizi. Mix vizuri kitunguu swaumu na tangawizi. Haya maini tutafanyia marination, lakini marination ndio afanyie mapema. Kwa hiyo tutafanyia marination mafuta kidogo. Tutatia black pepper hapa. Tutatia garlic. Unatakiwa ufanye marination before ili marination ipate kuingia vizuri. Kwa tutafanya marination. Huku vitunguu vyetu tayari vishaiva. Tutatia maini yetu. White sauce nayo ishaiva vizuri, tutaitoa hapa. Tutaitoa white sauce, tutaiweka pembeni. Tutaiweka huku white sauce yetu. Hapa tuendelea na maini, jiko hapa tutalizima kwanza. Kama nilivyokuambia kwamba hii ni stir fry. Stir fry ya maini. Hatuifanya kuwa na mchuzi mingi. Acha maini yenyewe hapa yalikuwa tayari kwenye marination, tuna stir fry kwenye frying pan kama hivi.
Wakati maini yetu hapo yapo yanaendelea kuiva vizuri, tafunika kidogo. Tafunika kidogo maini yetu, tutaangalia keki. Ya. Keki yetu inaiva vizuri. Keki yetu inaiva vizuri. Ukitaka kujua kwamba keki inaendelea kuiva vizuri, unaweza ukachukua kijiti cha mishikaki kile ukachomeka katikati ya keki, alafu utaiangalia the way katikati inaonekana vipi. Kama ipo kavu, ujue tayari hapo inakaribia kuiva. Maini yetu kama unavyoona yako tayari. So hapa nitatia mama sita. Nitatia mama sita. Nitaweka mama sita humu ndani. Nitamix vizuri. Nitaacha mama sita iive kidogo. Unakuja kutoa keki na muda wetu kabisa unakaribia kumaliza. So lakini keki ishaiva. Kwa tutatoa keki yetu hapa. Kama unavyoona keki yetu tayari ishaiva vizuri kabisa. Tutaiacha ipoe. Tutatia soya sauce. Soya sauce ina chumvi, kwa hiyo tutoa hadi chumvi tena hapa. Soya sauce ina chumvi na mama sita nayo ina taste yake, kwa hiyo tutoa hadi chumvi kwa sababu tayari itakuwa na mwanzo tuliweka marination. Kwa hiyo tutaacha maini yetu yanaendelea kuiva vizuri hapa. Tutahamisha jiko hili huku. So maini yetu hapa tutatoa hapa maini, tutaweka upande huu kwa moto mdogo kabisa tutaweka. Hapa tutaweka sauce ya pan ya pasta. Tutachukua frying pan. Kama nilivyokuambia kwamba mimi napenda kutumia frying pan. Sababu frying pan rahisi kuchanganya na kama nyumbani unaweza kutumia sufuria sawa, lakini mimi napenda kutumia frying pan kwa ajili kama hivi. Nakuwa nageuza tu hapo hapo. Kwa sasa hivi hapa nitaanza kutengeneza pasta zangu. Nitaitoa keki yetu pale kutetea kwenye sahani. Ya, keki yetu shapoa hii hapa. Nitaitia kwenye sahani. Keki yetu hapo. Haya maini haya yatatilia vitunguu. Tatilia vitunguu hivi hapa. Vitunguu tutatia mwisho kwa sababu vitunguu hatuhitaji viive vikawa yani vikawa laini. Kwa hiyo vitunguu tutavitia mwisho. Baadaye tuna mix. Tuna mix vizuri. Ya, maini yetu haya hapa tayari shaiva. Vitunguu tunavitia mwisho kabisa. Alafu tutaviacha kwa moto mdogo mdogo sana. Tutafunika.
Iftar Special.
Tutaweka sosi yetu kwenye pan. Sosi kwenye pani. Pani ilikuwa ya moto sana. Ukiona umeweka sosi yako kwenye pani na inakuwa nzito, unaweza ukaiadd maziwa kidogo. Utatia vegetable ndani ya sauce. Uta mix vizuri. Utatia pasta. Utatia pasta zetu. Hizi pasta ukitaka zisigande kama hivi unaweza ukatia mafuta. Kama utatumia kwa muda mrefu unaweza ukazitilia mafuta hapa ili zisigandane. Lakini sisi tutatumia kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo tutazitoa hapa. Na kama unavyoiona pasta yetu hii hapa. Sauce yetu tumetengeneza white sauce. Tutaiacha hapo kwa moto mdogo mdogo changanyike vizuri. Maana tutatoa huko.
So hapa sasa hivi tutaendelea kutengeneza kinywaji chetu. Tulichokifanya, tutachukua blender. Tutachukua blender. Tuta blend kidogo mango. Tuta blend mango. Blend mango. Tatia maji kidogo sana. Kidogo sana maji, kidogo sana. Tutaangalia pasta zetu vizuri. Kama zishakuwa zichanganyika vizuri, tutazitoa humu. Tutazitoa pasta zetu. Ya to make sure kwamba juisi yetu ya mango isha blendika vizuri. Tutatoa blender. Tutachukua glasi yetu. Tutakata lemon slice. Tutakata slice of lemon. Tutachukua minti. Kwenye glasi yetu tutatia minti. Tutakutia minti iliyokuwa nzuri kabisa safi. Tutatia minti, tutatia lemon. Tutatia ice cube. Utachukua ice cube zako, utaweka ice cube. Utaweka ice cube vizuri. Utatoa mixer yako ya juisi, utaweka kidogo ya mango. Utakata vipande keki. Utakata vipande hapa, vipande vinne. Nitaweka ile mixer yangu ya mango. Nitaweka mixer yangu ya mango. Nitaweka na mango nzima nzima hizi hapa kama unavyoziona ndani ya pan. Nitaweka na bata kidogo. Nitamix hapa. Wakati mix yangu ya bata na mango juice na mango nzima nzima zinajichanganya, nitatengeneza keki yetu kwa ajili ya kuserve sasa. So nitachukua keki yangu, tutaadi whipped cream juu, tutaweka whipped cream, tutaweka whipped cream. Plate hii tunaikea sauce ya keki yetu, tutaweka hapa vizuri. Tutachukua mint. So kama unavyoona dish yetu ambayo the way inavyoonekana, kwamba muonekano wake ni mzuri, alafu pia unavutia mtu kula, na tumezingatia kitu kinaitwa nutrition. Usiache kucomment katika page zetu za Instagram, ST Bongo TV, Chef Mussa. Chochote unaweza kuuliza, unaweza kuuliza ukajibiwa. Tutasoma kila comment na tutajibu kila mtu.
Iftar Special.